It's another beautiful day hapa SRS Headquarter, moja kwa moja kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Saidi Haja. Hii ni Blender Show inakupa nafasi ya kufahamu matukio mbalimbali ambayo yamechukua nafasi kutoka maeneo tofauti, hasa matukio ya kijamii. Timu yangu ni Chris Favors, nipo na Ramsey, Teddy pamoja na Bena wa Mtu kwa ajili ya kuendesha mjadala wa matukio tofauti ambayo yamegonga vichwa kwenye maeneo tofauti. Na moja kati ya taarifa leo utakuja kuisikiliza ni pamoja na kizaazaa wajeruhiwa wakikwepa haja ndogo, hiyo imetokea pale mjini Berlin. Lakini pia ipo taarifa ya mwanamke mmoja aliyekutwa na usingizi safarini ajikuta peke yake ndani ya ndege. Ipo taarifa inayomwelezea mama mmoja ambaye amemkata kata mtoto wake pamoja na kumchemsha kwenye sufuria kama supu. Hizo zote ni taarifa ambazo ziko hapa na utakuja kufahamu vizuri. Lakini kumbuka tuko na Meko Tanzania, wao wanakuhakikishia uhakika wa kupata vitambulisho vya taifa yani NIDA, lakini pia uhakika wa kwenda kusoma nje kwa maana ya tunasema scholarship, na kuchagulia vyuo ambavyo baada ya kumaliza masomo yako utahakikishiwa ajira. So Chris Favor yuko hapa kwa ajili ya kupatia full details kuhusiana na Meko Tanzania ambao wanatupa nguvu mpaka mwisho wa kipindi.
Alright, so kama una ndoto ya kwenda kusoma UK, USA, India, Canada, China, Denmark, Japan, Australia, Thailand, Poland na South Africa, basi Meko atakusaidia pengine kupata scholarship ama sponsorship ya wewe kufika huko. Naamini una ndoto kubwa ya kwenda kusoma huko kwa ajili ya kuongeza elimu yako, lakini hawataishia hapo tu. Zaidi watakushauri ni vyuo gani ambavyo vitakuwa ni rafiki kwenye soko la ajira, kwa maana ya kwamba vyuo ambavyo hata hapa Tanzania vinafahamika. Kuna changamoto imekuwa ikiwakuta baadhi ya wanafunzi ambao wanajikuta wanaenda kusoma nje ya Tanzania, lakini wanasoma vyuo ambavyo hapa Tanzania havina thamani ama vitambuliki kabisa. So unaweza kukuta unakuja na vyeti vyako hapa safi kabisa, lakini kutokana na chuo ambacho umekisoma hapa hakitambuliki, basi inakuwa ni changamoto kwa wewe kupata ajira na vitu vingine kama hivyo. So Meko watakusaidia na kukushauri ni vyuo gani sahihi vya kwenda kusoma, lakini watakupa ushauri zaidi kwa michepuo ama kozi gani ambazo unatakiwa kwenda kusoma zaidi kutokana na wewe hobi yako, au sio? Pointi ya msingi ni kuwatembelea pale mtaa wa Rugambwa au kwenye Oysterbay kwenye mtaa wa Rugambwa. Uende pale kwenye ofisi zao ukaonane nao uone pengine jinsi gani unaweza kusaidiwa, na kama alivyozungumza Haja hapa, passport, visa, masuala ya NIDA, basi wao watahusika nayo vile vile. Lakini unaweza ukacheck kupitia website yao ama kutembelea website yao ambayo ni info@meko.co.tz, ama ukawatumia email kupitia email yao ambayo ni mekotanzania@gmail.com. Nitakuja kukutajia nambari yao ya simu baadaye. So kama wewe unaona shida pengine kutuma email ama kutembelea website, unaweza ukawapigia simu kwa ajili ya maelezo zaidi, au sio?
Yes, hao ni Meko Tanzania ambao wanahakikishia uhakika wa kupata vitambulisho vya taifa pamoja na scholarship kama ambavyo Chris Favor amekwambia. So tuko nao mpaka mwisho wa kipindi. Karibu tukufahamisha matukio ambayo yamechukua nafasi kutokea maeneo tofauti. Leo bana, kuna taarifa ya kizaazaa wajeruhiwa wakikwepa haja ndogo. Sasa haya ni mambo ya watu kujisaidia hovyo hovyo. Inadaiwa kwamba mtu mmoja aliyejisaidia akiwa kwenye daraja mjini Berlin azua kizaazaa baada ya kusababisha watu kujeruhiwa, kwa mujibu wa idara ya zimamoto mjini humo. Mtu huyo ambaye haijajulikana alijisaidia haja ndogo kwenye eneo la mteremko wa daraja la linaitwa Janwitz, kisha mkojo wake ukatirika mpaka kwenye boti iliyokuwa imebeba watalii ikipita chini ya daraja. Watu kadhaa waliokuwa kwenye boti hiyo waliruka ghafla wakijigonga vichwa vyao wakati boti ilipokuwa inapita chini ya daraja hilo. Sasa watu wanne walipelekwa hospitalini na gari ya kubebea wagonjwa wakiwa na mikwaruzo kichwani baada ya hayo majeraha. Haijulikani kama mtu huyu alitozwa faini au alikamatwa.
Yani
Wazee wa vichochoroni.
kwanza yani huyo, yani kama imagine, yani nataka nipate picha, yani mtu amesimama pale daraja la Kigamboni pale juu, boti inapita pale chini, afu hamna hili wala lile, unapiga zako story, mara ka mkojo mdomoni
Nasikia ladha fulani ya chumvi.
Mvua ya chumvi.
unasikia mvua fulani ya chumvi.
Yes.
Lakini tuende katika mazingira yetu ya kawaida haya tunayoishi. Watoto wa kiume wengi wamekuwa ni wachafuzi wa mazingira kwenye kukojoa jamani.
Sana sana.
Yaani imefika point sasa wenyewe choo wanatembea nacho. Yaani atakapobana haja ndogo popote pale, anaangalia kushoto kulia, huyu
Yeye anaangalia huku kushoto hamna mtu, kulia hamna mtu.
Kulia
hapa,
Bomba.
anamaliza mambo yake.
anamaliza anaondoka. Sasa hiyo kitu inakuwa inaleta shida. Kwa mfano kama hao walikuwa hawana hili wala lile, mtu kwanza ameshtuka.
Yes.
Unajua mtu ule mshtuko, yani kwamba unashtuka huu mkojo umetoka wapi, au jini au nini, na ukizingatia mtuko labda mtoni.
Sasa inawezekana unastuka sasa, ndio ile mtu anaangalia juu anamuona mtu anaachia Anaachia mashine.
Mimi
Kwa hiyo
Sasa bora umuone.
najaribu kutafakari distance ilikuwepo katika kutoka kwenye daraja mpaka kwenye hiyo boti. Umeelewa?
yeah.
Kwa sababu naamini mkojo huwezi ukatoa mkojo lita 1.
Kabisa,
Umeelewa?
Ukapeperuka
ya.
Kama ni mkojo ni kidogo tu, lita chache tunaweza kukuta umemwaga.
kimita 20.
Lakini
Interval ya kutoka kwenye daraja mpaka kwenye boti.
mbona umecheka? Unacheka nini?
Anacheka kwa sababu yeye ni bingwa wa kukojoa uoga.
Najaribu kuangalia na kutafakari ule umbali ambao kutoka kwenye daraja mpaka ufike chini.
Jamaa alikuwa anajisaidia mpaka anafika chini ya.
Kwa sababu tunaamini mkojo mpaka utakuwa at least pengine
Atakuwa na mkojo wa asubuhi crazy.
vitafika vimanyunyu tu, unaelewa?
Yeah.
Mkojo wa asubuhi mrefu.
Sasa hawa walioruka kwenye boti kilichofanya waruke ni nini? Walijuaje kama ni mkojo? Kama ni mvua je, pengine manyunyu matone ya mvua.
Mvua gani ya chumvi?
Mvua mawingu hamna.
Chumvi haja, yani chumvi kabisa unakunywa chumvi wewe.
Walishaka.
Hivi kweli kuna mvua ya
Yaani
Na
chumvi?
wao.
inawezekana labda pia hilo daraja halikuwa halina
Alafu na
Alikuwa na umbali.
urefu kiasi hicho.
ya labda yani hapo na hata hivyo hata kama daraja lina urefu kiasi, yani halina urefu,
Ya, alikuwa na umbali zaidi nadhani.
Yes.
kitendo cha upepo kupita ule mkojo si una nani?
Ya, ule ya.
Unapeperuka.
Wewe unakufikia.
Alikuwa na kojo refu huyo. Lazima atakuwa alikuwa na mkojo mrefu.
Yaani ule
Hamna, yani
Sasa mkojo unaishaje hewani?
mkojo.
Lazima ufike chini.
Lazima ufike chini, utaishaje hewani?
utafika sawa,
Yaani ule
Eti una
utafika lakini
mkojo mpaka ufike kwenye kwa
evaporate. Kwani ile ni nani?
Inawezekana.
hao watalii.
Kutokana na distance, inawezekana usifike chini.
Kama unafika, lakini unafika unakuwa tayari mdogo mdogo
Inategemea na umbali.
sasa na
sana.
Ya, umbali.
kingine nataka
Kwa maana hiyo unakuwa unapeperuka.
Mtu aenda akakojoa kwenye ghorofa 15, mkojo ufiki chini.
Unapeperuka, yani mpaka ufike hivi unakuwa ushaishi. Haufiki.
Unaishia juu.
Yaani juu kwa juu
Unaishia juu.
sasa na kingine bena, jiulize, daraja lazima litakuwa kubwa kwa sababu maki boti zinapita chini.
unapeperuka. Ya.
Lazima distance iwe kubwa.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Unataka kuniambia kwamba unakuwa mkojo?
Au jamaa walikuwa
Unataka kusemaje?
Hiyo wamedhania tu.
wanafanya imagination zao, yani baada ya
Watakuwa walimuona.
Wamedhania tu.
kuona mshikaji labda
Itakuwa walimuona na ile kudhania
Alafu
Au mtu unageuka hivi unaangalia ile tone limetoka wapi?
labda huenda.
inawezekana wao
Unashia jamaa ndo
Kwa mfano
walifikiri labda walichukulia kitofauti, labda inawezekana tindikali hii, wakawa wanahofia, wanaogopa, wanaficha nyuso zao, wakawa na sasa kimiminika kinatoka juu.
tindikali tena.
Mtu atoe tindikali.
Kimiminika kinatoka juu sasa, yani wao
Sasa ebara, imeelezwa kitendo cha mtu huyo kilikosolewa kwenye mitandao ya kijamii na mtu mmoja aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba wanyama kwenye bustani yao wana tabia njema.
Anamaanisha nini kwamba yani wanyama ni nani? Ni binadamu.
Yani binadamu, yes.
binadamu.
Kwa hiyo wao kwenye bustani yao huwa wanajiachia tu yani.
Kwa hiyo yeye
Yeah.
It's like ile amefanya kitu kama Saina, huu ni utani tu kwenye mitandao na nini.
pale ni sawa.
ni utani sawa.
Yes.
Kama utani sawa, yani hapo ndo nimeelewa.
Ila wanaume bwana, acheni haya mambo
Lakini wazee, hebu tuacheni bwana, wazee wa vichochoro.
Wakaka jamani,
bwana,
Vichochoroni.
acheni wakaka, wanaume wote. Kwa sababu unaweza kujikuta mimi nimeshapishana mara tatu
acheni haya mambo.
Yes.
hapa napokuja kazini, kile kiuchochoro cha pale juu kikatisha hivi.
Hapo hapo.
Bajaji asubuhi wakaka wawili.
Yeah.
Mwingine ametangulia mbele kama anatafuta abiria, anakatisha hivi, kashuka paki haraka haraka kakaa hivi. Wa pili tena ile geti la kwanza pale, yani ile geti la mtu afu pembeni hapa anakojoa.
Do.
Nikajiuliza, nikaangalia hata aibu hawana, yani hata wajali.
Alafu wenyewe waga wajali yani.
Nikapita. Siku ya pili tena jioni nakutana tena na mkaka mwingine, habari yana, anajifanya na Twitter, dada mnaenda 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 mnaenda
Hawajali kabisa.
Huko anatoa huduma.
mnaenda.
Huko
Huko amepaki bajaji afu ndo anakojoa pale mbele ya bajaji kwenye tairi lile, kwamba vile
Bana.
Ya, sasa uzuri kwa hapa kwetu kuna vile vitangazo ama vibao ambavyo vinatoa
anaita abiria.
Usikojoe hapa.
Siku hizi yani
vinatoa onyo.
katazo.
imekuwa inasaidia hivyo si.
Vinatoa katazo.
Alafu
Na uzuri ni kwamba ukitekeleza, ukipingana na ile kauli pale unatoa fine.
Faini 50,000.
asubuhi sasa nimekumbuka kitu.
Fine 50,000.
Asubuhi kwenye daladala konda analalamika. Alikuwa analalamika kwa nini pale wanavyokusanya zile wanazotoa ushuru pale Morocco. Baadaye akasema saizi yani kila mtu ameshakuwa anajiamlia cha kwake. Jana jamaa moja teja tu eti mimi ninakojoa zangu anakuja nidai 50,000. Teja kabisa, watu wakaanza kucheka. Sasa wewe sasa ni
Ile ni fursa sasa, watu wanaichukua kama fursa
Ni
fursa ndio, kwa nini
ya.
fursa.
ukojoe?
Yes.
Ni fursa.
Kwa nini ukojoe na wamemka?
Anyway, taarifa ya wanaume jamani kujisaidia ovyo ovyo katika maeneo
Yeah.
Waache.
tofauti tuacheni.
Muache.
Tupunguze.
Huyu jamaa kutoka kule Berlin amesababisha hadi watalii wao kupata ajali.
Sema tupunguze.
Sema tupunguze wanaume.
Mimi simo, sisi watu wastaarabu wa mambo hatuna haya.
Ya.
Aya, aya, aya.
Yes. Bana, wazee wa kupasua nazi barabarani pamoja na kukata vichwa vya mbuzi kwenye njia panda hivi, unakuta asubuhi unapita unadamka zako kazini, unakuta pale nazi imepasuliwa alafu imechorwa maandishi fulani ya Kiarabu mengi sana. Huko mtaani ambako mnatutazama haya mambo yapo sana.
Yapo sana.
Mshakutana navyo hivyo?
Sana, sana.
Uswahilini hiyo.
Wewe kama ni Mtanzania ambaye umekulia Tanzania,
Yes.
Lazima ukutane na hivyo vitu.
lazima ukutane na hivyo vitu. Kama ukuja kukutana navyo lazima utasimuliwa.
Kabisa. Kabisa.
Umeona?
Kabisa ya.
Mimi nimesimuliwa, sijai kukutana na nazi, ila nimeshakuta watu wanatupa hela nikiwa mdogo kwa ajili ya kuzuia vile vidude vinavimba humu, sijui yanaitwaje yale.
Yeah.
Sisi tunaita kwetu vimpingilile.
au matusatusa, kwamba mtu anatupa shilingi 200 au shilingi 20, kipindi kile shilingi 20 ya gome.
Yeah.
Unatupa, anatupa shilingi 10 pale, anasema njia panda, angalia huku nini na nini.
Yes, au shilingi 10.
Kwa
Mimi nimeshai kuokota ile hela. Nilikuwa sio nimewahi mara moja, nilikuwa na tabia ya kuokota zile hela. Siku moja nikapata matusatusa, nikaambiwa sasa unaona hela zako unazookota hizo.
Bwana
Sasa inabidi na wewe sasa ukatupe hela njia panda.
Ndio hiki ambacho kimekusababishia njia panda.
Nikachukua gome langu nikaenda kutupa. Nasubiria na mimi mtu atakayeokota.
Ukauache ugonjwa pale.
Nikauache ugonjwa.
By the way, hizo ni imani za kishirikina
Ni
Yeah.
Kabisa.
ambazo kiukweli zipo sana mtaani.
imani tu.
Kabisa.
Sasa unaweza kukutana na kuku amechinjwa na nini.
Au sindano.
Sasa kuna washikaji wengine ambao wao wamejitoa ufahamu. Siku moja wakati mimi nasoma shule pia, pale shuleni kwetu kulikuwa na makaburi sana jirani hivi.
Ndio.
So wakati unatoka nyumbani unapita ile njia, haipiti wiki usipoona kichwa cha mbuzi kimewekwa kwenye mfuko, nazi pamoja na vitu vingine, viungo vingi sana. Yani utafikiri watu wanataka kufanya sherehe, sasa wanataka kuunga, yani unanielewa? Yes, sasa kuna jamaa bwana, siku moja tukatoa taarifa si shuleni, walimu tukaongozana nao mpaka pale. Jamaa akasema ilikuwa kuku. Sasa kuku mwenyewe yuko wapi hapa? Watu yule bana. Jamaa sasa naomba mimi nikampike. Watu bingwa acha utakufa bwana. Anasema mimi siwezi kufa nyinyi, mimi naenda kupika. Na kweli alipika akala mpaka leo anadunda bado mzima. So hizi imani za kishirikina saa nyingine tusizifuate, sio
Hata mimi
Ni imani za
za ukweli.
mdogo wangu
Hizo mambo nadhani ni
kusadikika, sio?
aishakutana na hiyo nani pia
mambo ya kusadikika, lakini kuna watu ambao wakishanuia, kuna watu mabaya si yanawapata kweli. Hamna watu wanaodhurika na kwa watu kunuia.
Lakini kuna wengine hawadhuriki.
Mimi sijajua.
Mimi kama mdogo wangu mimi akiwa mdogo
Haikuwa hawakumlenga yeye target.
na wenzie walikuwa wakitoka shule za msingi. Wamefika njia panda wakuta nazi hapo. Minazi kibao imepasuliwa afu imechorwa, imeandikwa Kiarabu pale.
Alama alama zile na nini.
Walichofanya akamwambia mwenzie, oku vipi bwana hapa tuna nini? Vipi tuchukue nazi tupeleke nyumbani.
Dogo akala nazi.
Kwanza alikuwa anasema tupeleke mama zetu akapikie chakula nyumbani. Mwenzie akamwambia mimi sipeleke nyumbani kwetu bwana. Imeandikwa Kiarabu kabisa. Ah basi tule. Wakakaa zao pembeni wakajisevia zile nazi wakala. Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi ni mzima na yuko chuo kikuu anasoma.
Mimi nahisi kwa sababu hiyo nazi
I say.
Hajadhurika.
ilikuwa haijawa target wao ndio maana. Lakini unajikuta kuna movie moja nilikuwa naangalia na nani rafiki yako Esco tulikuwa naangalia na movie moja.
Yeah.
Mzee amechukua nazi kainuia, kapasua ya kwanza, haijaleta kitu chochote. Kapasua ya pili, haijaleta chochote. Amepasua ya tatu, haijaleta.
Walikuwa na test.
Baba.
Ya nne ikaleta damu sasa. Damu ikatokea pale kwenye nazi.
Ay, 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 ay.
Basi yule mzee akachekelea, ha ha ha. Lakini tukiangalia yule aliyekuwa anamnuia alikuwa ni mjamzito. Akaanza kulia, alikuwa dukani na alikuwa anafanya shopping na mchumba wake.
Okay.
Akaanza kulia hapo hapo, yani mimba, tumbo sasa linamuuma, mimba inaharibika sasa. Unaona?
Sasa issue ni kwamba
Ni movie maana wanachoigiza mara nyingi si vipo katika jamii zetu, kwani vya kusadikika.
mimi siamini hayo mambo kwa upande wangu mimi.
Sasa unajua kikubwa haja ni kikawaida, au sio? Haya mambo yapo na yanatokea na tunayaona, si ndio?
Sana, yapo sana.
Ya, licha ya kutokuamini ama kuamini, inabidi
Yapo sana.
Yeah.
hivi vitu kama tukikutana navyo katika maeneo yetu, mitaani, wapi, tuvipuuze tu.
Yeah.
Kabisa ya.
Ya, wewe unaviachana
Kuna mwenzenu
Tuvipuuze, yes.
navyo, unaendelea na mambo yako.
mmoja ametrend sana, mama mmoja bonge hivi amedondoka na ungo wake sijui wapi ile.
Ya.
Sasa yule mama yeye ulijua ametokea wapi?
Juzi tu hapa. Sasa sijajua
Ametoka wapi? Si kadondoka boom.
Wanadai ni Tanga.
Kadondoka tu.
amesafiri yule bwana, yule mama sijui katokea wapi na ungo bonge, na ameweza kukaa kwenye ungo,
Ni Tanga ile.
Uchawi upo jamani.
Upo jamani.
lakini amewekwa kwenye gari, gari mpaka ikawa inanesa.
Serikali tu ndo haitambui uchawi, lakini uchawi upo. Mambo ya ushirikina ni yapo na yanafanyika na yanatokea na watu wanaumizwa kabisa na mambo ya ushirikina.
Lakini mimi nilikuwa siamini kama kuna usafiri huu wa ungo. Nilikuwa naona tu kwamba yani ni
Watu wanasafiri na ungo.
Ya, ngoja Chris naye atupe experience ya hili tukio huenda.
ina hivi ni kweli usafiri huu upo.
Wewe unajua unatokea Green City. Chris anatokea Green City. Kuna hizo story sana.
Yeah man, by the way mimi nishashuhudia mtu anadondoka kwenye ungo, unajua zile kwa macho yangu mawili.
Acha bwana.
Bwana
Umeona mchana kweupe saa 8.
Tena hiyo sio story ya Insta wala wapi.
Umeona hiyo sio story.
Huwa anashuka taratibu, yani kama anashuka na ndege
Yaani
Anaanguka kama tunda po.
hivi au.
watu walishtuka kitu kimedondoka chini pu.
Du.
Haujui kimetokea wapi.
Watu nini nini.
Kwenye ungo, na ilikuwa kwenye mkutano wa Injili. Sasa inawezekana pengine nguvu za
Mvutano ule.
Nguvu za Mungu na
kimungu na yeye alivyokuwa anapita pale zikawa zinavutana.
Yeah.
Katika kuvutana yeye kazidiwa.
Sababu ni vitu ile ni chanya na asi.
Yeye kazidiwa akashuka pale.
I say.
Kushuka pale mchungaji naye ikabidi ndo achukue credit pale pale, unajua zile.
Yes, yes.
Yeah.
Umeona? Watu wanapiga kelele.
Hapo tena mzee.
Yule jamaa anajaribu alikuwa ni mdada by the way.
Yeah.
Ameushika anajaribu kunyanyuka nao.
Ile anaingiza gia ile nini haitoki.
Unamrudisha chini. Naona pengine anafanya mambo amshe hamna.
Gia zingine.
Anajaribu kunyanyuka nao anashuka chini. Kwa hiyo unakuta hivi vitu si kama ni vipo, lakini ingawa ni vitu vya kusadikika, hakuna mwenyewe alishawahi kuprove kama vinaofanya kazi ama vipi, lakini ni vitu ambavyo tunakutana navyo
Yes, yes.
Lakini watu
Sasa
mitaani.
wanafanyiwa hayo marumarumba.
taarifa ni
Nini?
Hayo mambo ya mazubazuba yapo duniani jamani.
kwamba hii taarifa watu wanaleta utani kabisa sasa kwenye njia panda kuelekea kwenye nyumba ya mkuu wa wilaya. Nafikiri hii sasa ndio ilikuwa kama sio mkuu wa mkoa.
Kwa hapo lengo lao ni kumtoa mkuu wa wilaya madarakani au wanataka kufanya nini?
Ehe.
Nadhani ndio dhumuni lao kubwa hilo.
Serikali wilayani Kahama imesema itaweka ulinzi katika njia panda inayoelekea katika nyumba ya mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, ambayo inatumika kufanya vitendo vya ushirikina baada ya kukithiri kwa vitendo vya kishirikina katika eneo hilo.
Atakuwa mna
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Kahama Anamringi Macha wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake baada ya kuongezeka kwa matukio hayo na kusema kuwa wataweka walinzi maalum katika eneo hilo ili kuwabaini watu wanaotekeleza vitendo hivyo. Amesema mbali na kufanya vitendo hivyo ambavyo havifai kwenye jamii, wahusika wamekuwa wakiharibu barabara na mazingira kwa kutupa vitu mbalimbali katika eneo hilo pindi wanapomaliza kufanya kafara zao kama vile nazi, kuku, mbuzi, hali ambayo haitaweza kuvumilika. Amefafanua kuwa jamii inapaswa kuachana na vitendo vya upiganaji, of course upigaji wa ramli chonganishi, hivyo ni budi kufanya kazi halali za kuwapatia vipato halali na kuachana na imani potofu za kishirikina zinazofanywa na waganga wa kienyeji katika eneo hilo. So, hii ni taarifa kutoka huko, na ukweli ni kwamba haya mambo yamekuwa yakitokea, so inabidi tuache. Wewe mtazamaji pia unaweza ukawa shahidi kabisa, unaweza ukatupa pia experience yako namna gani umeweza kukutana na vitu kama hivi katika njia panda.
Tufanye kazi jamani.
Sumbawanga vipo sana hivyo by the way.
Yes, unakuta usiku mtu anatoka zako kazini saa 8, mtu anaoga maji rafiki yangu
Sana. Shortcut hizo zipo sana.
hata Tanga kuna kipindi fulani alikuwa anasemaga Tanga ukipita
njia panda. Pwa!
Yaani sio njia panda tu.
Tanga nazi zinapasuliwa tu.
Mimi na mfano hai.
Wewe miaka hiyo ipo, wewe unabishia kwa sababu kwenu.
Mimi na mfano hai kabisa. Alikuja mama getini kwetu
Tanga hamna.
Wewe
usiku, kaoga pale nje ya geti, kamaliza kakoga kabisa, kamaliza shughuli zake pale.
Mtu kakoga getini kwenu? Kapaka na mafuta kabisa.
Na sabuni kaacha pale pale kithibitisho, na kanga yake kaacha pale, na maji pale kwenye karavati
Ila
sasa vitu kama hivyo
kayaacha getini.
kikubwa umesikia haja, yani kikubwa mara nyingi hizi ni fedhea, kwa sababu kama sawa umefanya hivyo hawajakuona, wakikuona
unachukua unaenda kutupa chooni.
Ya, kabisa.
je?
Sasa kama hivi hawa jamaa ambao wanashushwa na ungo na nini?
Kama alivyosema Chris kwamba huyu mtu kateremshwa mbele ya kadamnasi ya watu.
Hebu niambie,
Tunajua mikutano ya Injili inapokuwa ina watu wengi.
Alafu huwa wanasema
Inakuwa na watu kweli kweli she.
Sasa watu wanakujua pale hivi inakuwaje?
ndo hapo sasa.
familia yako itajisikiaje?
Alafu huwa wanasema kwamba unajua mchawi wale ambao ukidondoka wakisha kuona watu pale nguvu zako ndio zinaisha wewe, alafu wanakutenga.
Wewe ni mkinga eh?
Wow. Mbona umemuuliza?
Wow.
Bana. Unajua Ben anaelezea tukio kwa uhalisia sana.
Wanakuwa wana ku nini?
Bela ala story.
Nguvu zao zinaisha.
Bena nimefanyaje?
Nguvu zao zinaisha.
Nguvu zinaisha yani kabisa kwamba kwa sababu gani? Sikiza nikwambie. Hii hapa ilitokea Kionda Morogoro. Sisi nyumbani Morogoro tumejenga pale. Nyumbani Kionda kabisa kwa Chambo. Kuna mama alidondoka pale mwaka 2007.
Da. Hey.
Alidondoka pale Kionda kwa Chambo. Alidondoka pale kwa Chambo. Yani jioni kama hivi. Kesho yake yule mama alianza kuumwa tabani.
Okay.
Wiki nzima anaumwa yule mama tabani, hatoki. Yani hatoki, ni anaumwa tabani. Watu wanasema ni yule pale kinachofuata ni kufa. Na hiyo sio
Afe tu.
Okay.
Makete, msianze kusema eti Wakinga sio nani, basi Waluguru na wenyewe.
Ah, umejitetea.
By the way, kabla hujaingia haja, big shout out kwa Wakinga wote.
Yeah.
Mimi nishaendaga Njombe nikakuta kule kuna sehemu
Bana.
Saluti kwao.
mzee wanauza vitu nje.
Yeah.
Hayupo anayeuza. Yaani kama ni ndizi ni nini?
Bana.
Nitajie huo mtaa Chris.
Bana.
Mimi sijui, nilikuwa napita, mimi mgeni Njombe.
Nitajie ni sehemu gani? Sehemu gani?
Njombe.
Nasikia
Ah, Chris,
Njombe Makete.
kuna wazee hao.
Njombe wanakaa Wabena.
Huko ambako no.
Kuna
Njombe wanakaa Wabena.
Makete huko ukienda ukiweka maji kwenye kombe unamka asubuhi imeganda barafu, ndio huko ninakuzungumzia.
Makete sehemu gani?
Ah, yes. Na nasikia kuna wazee wanalala mlango wazi huko mzee, hakuna kitu
Jamani.
Wameacha ng'ombe nje, wana wengine wanaacha ng'ombe nje, hakuna mchungaji wala nini.
unachukua.
Jamani.
Ila huchukui.
Nao sasa kuna nani aibe? Nani aibe?
Jamani Chris.
Kule hamna wezi.
Unaweka bidhaa, unaambiwa hizi jiuzie mwenyewe na urudishe na chenchi mwenyewe.
Jamani.
Ukizidisha ukaondoka.
Bwana, hizo ni story bwana.
Mimi nimeona story vipi?
Yayo yapo.
Umeona nini? Mimi nipo nakaa kule siku zote.
Wewe unakaa upo dao, unakaa wapi upo
Umeona nini?
Jamani
dao sasa hivi?
Bana, mama adaiwa kumchinja mtoto wake
Naishi Makete kila siku.
Nina mashemeji zangu huko jamani.
na kumpika kama supu.
Tuwatake radhi Wakinga.
Kutoka of course hii ni wilayani na mkoani Geita. Mama Happiness Shadrack mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa kijiji cha Buligi kata ya Senga wilayani na mkoani Geita anayedaiwa ni mwenye matatizo ya akili amemchinja mtoto wake Martha Yakobo mwenye umri wa mwaka mmoja na kisha kumweka ndani ya sufuria, kumkata vipande vipande na baadaye kumchemsha kwenye maji ya moto kama supu.
Jamani.
Imeelezwa kwamba kaimu kamanda wa polisi mkoani Geita Dismas Kisusi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo Juni 21 mwaka huu. Kamanda Kisusi ameeleza kuwa historia ya mwanamke huyo Happiness Shadrack mwenye umri wa miaka 36 inaonyesha kuwa na matatizo ya akili. Ameongeza kuwa upelelezi unaendelea na ukikamilika mama huyo atapelekwa mahakamani kujibu mashtaka mauaji hayo.
Lakini huyo si mgonjwa wa akili jamani.
Inasemekana.
Na kama ni mgonjwa wa akili.
Kwa sababu kama yeye ameshakuwa ni mgonjwa wa akili, hata kama ana historia, hata kama siku alikuwa mzima. Kwa sababu unajua wagonjwa wa akili wanakuwa wana muda. Muda mwingine unaweza kuongea na mgonjwa wa akili hapo ukasahau kabisa kwamba huyu ni mgonjwa wa akili, mkapanga 1 2 3.
Yeah.
Kabisa.
Lakini anakuja anageuka hapo, yani hata uelewi, anaweza akakuzuru hata ulikuwa unaongea naye.
Kabisa.
Wakati mwingine tunaweza tukasema labda hata ndugu wengine walikuwa wapi yani kumwacha vile. Kuna mtoto mdogo alikuwa naye mwingine dada
Yeah.
Yes.
wa mtoto.
Alikuwa na binti mwingine.
Kuna historia ni kwamba kuna mdada alikuwa anaishi naye pia. Sasa yule mdada alimwogesha mtoto maji akaenda kumlaza ndani. Baada ya kwenda kumlaza ikatokea alivyoondoka, alivyorejea, kilichotokea sasa anakuta anarudi pale anakuta mama anachemsha maji.
Yeah.
Alivyomuuliza inakuaje, akamwambia anachemsha maji ya kuoga. Lakini mtoto tayari alikuwa amelala, alimlaza na nini.
Amelala yuko ndani.
So baadaye ikafahamika kwamba huyo mama amemkata vipande huyo mtoto na anamchemsha kwenye.
That's bad.
So hiki ni kitu kibaya sana. Though mnasema kwamba inabidi watu watazamwe, kuna muda mwingine, kwa mfano huyo mama kakaa na huyo mtoto kwa muda gani?
Sana.
Kwa mwaka mzima.
Ana mwaka.
Huwezi kutegemea kitu kama hiki.
Ni kweli wakati mwingine unajua mtu ambaye ni chizi anaweza kawa anampenda mtoto wake, hataki mtu mwingine amshike.
Huwezi wewe.
Kabisa.
Unaona? Yaani hata hawezi kufanya nini, na watu wanakuwa wanajua hawezi kumzuru si mtoto wake kwa sababu ni damu yake afu anampenda.
Yeah.
Inabidi yani watu wawe makini sana.
Alafu unajua yani basically hatuwezi tukasema moja kwa moja mama ni chizi.
Sana.
Tunamuita ni mtu ambaye amefanyaje, amerukwa na akili.
Na akili.
Ya, huwezi kusema ni chizi kwa sababu ameweza kukaa na huyo mtoto wake kwa takriban mwaka mmoja,
Yeah.
Mwaka
si ndio? Ya,
Sasa siku zote
mmoja, yeah,
mwaka mmoja. Kwa hiyo
hizo kwa nini
mkubwa yani.
siku zote zilikuwa wapi?
asingemuua labda?
Ya, ni vile tu akili sometimes inakuwa
Zipo sometimes dishi wanaita dishi linayumba.
ya ile
Lakini hii
Network hazishiki.
Kunguru ametua kwenye dish.
inafanana kama ya
Network kule
Network
mchanga,
chenga.
ishiki, chenga.
wanasemaga mwezi mchanga, mwezi mchanga.
inafanana kama moja.
Mwezi mchanga
Lakini hii inafanana na moja ilitokea kipindi fulani niko nafanya field Unguja. Kuna mahali tulikuwa tumepanga Unguja. Sasa pale mwenye nyumba yetu alikuwa kidogo yani ana matatizo haya ambayo yalikuwa kimtokea kama huyu mama. Yaani kuna kipindi anakuwa mzima, kuna kipindi kingine kichaa kinamwamka, anafanya vitu vya ajabu, anavunja vitu, anapiga watu, anakatakata watu na mapanga hivyo.
I say.
Lakini kuna wakati mwingine anakuwa mzima kabisa, mnaongea mambo ya maendeleo, mnafanya anashauri hivyo. Yeah, wapo kwenye jamii zetu.
Kwa hiyo kuna muda huwa ana hiyo hali inamrudia na nini?
Yeah,
I say.
Yeah.
By the way, tuseme tu pole kwa sababu ni vitu ambavyo havikutarajiwa,
Pole kwa familia yao.
Kabisa, yeah.
vinatokea, unajua zile.
Yeah.
Pole kwa familia.
Yeah, kama na matatizo ya akili unajua tena.
Pole kwa familia kwa kweli.
Sawa, mwanamke aliyepatwa na usingizi safarini ajikuta peke yake ndani ya ndege. Wanawake jamani, mnafanya nini zaidi usiku? Mnachoka sana.
Sio zaidi usiku.
Majukumu.
Huyu ametoka safari. Usiseme kwamba wanawake mnafanya nini.
Huyo katoka safari.
Unajua ilitokea wapi? Safari yake amekaa muda gani?
Kachoshwa na safari.
Kwanza wanaume hawajatokea safari huko.
Kachoshwa na safari.
Kuchoka, yani mtu amechoka, huwezi jua. No, huyo ni mwanamke. Mbona yani huyo ni mwanamke amechoka tu. Achana na jinsia.
Au mnapaa jamani.
No, achana na hiyo nani yake. Yeye atakuwa ni mtu ametoka safari, wengine wanachoka, wengine hawezi kukaa muda mrefu. Kwa hiyo amechoka akalala.
Yeah. Lakini tuongelee pia katika uhalisia, hata sisi wenyewe katika vyombo vya usafiri wakati mwingine tunasinzia.
Magari ya kutoka Mbagala rangi tatu kwenda Kawe.
Yeah, tunasinzia kabisa. Wakati mwingine unapitishwa mpaka kituo.
Ah, jamani watu wanalala sana kwenye gari.
Watu wanalala. Sisi wenyewe juzi hapa tumelala hapa na dadangu. Tumelala mwisho.
Kabisa.
Gari yani kabisa hadi konda anaita jamani, ina maana hapa hamna mtu anashuka Moroko, hamna mtu anashuka Moroko.
Yeah.
Yaani kwa kiasi kwamba ni mtu anakumbusha, yani kwamba sisi nyuma kuanzia katikati kurudi nyuma hivi watu wamelala kabisa.
Usingizi kitu
Yaani mtu
Sasa kuna mtu mwingine amefanya kazi
kingine.
amechoka.
amechoka vibaya analala.
Ndio.
Kabisa.
Sasa wakishapitilizwaga.
Mimi nimetoka nyumbani, kwa mfano leo nimetoka saa ngapi nyumbani? Nimetoka saa 12 kamili nyumbani. Afu jioni hapa labda natoka saa 12 tena. Afu nikaanza kugombania usafiri. Hivi unajua mtu unachoka.
Bado ufike nyumbani tena ufanye majukumu ya familia.
So wewe ukikaa kwenye mwendo kasi unaweza kukuta unazungushwa tu.
Yani.
Unastuka niko wapi hapa jamani?
Kimara.
Kuna mwenzio mmoja alilala hivyo hapo kwenye daladala. Baada ashukie Uhasibu kafika mpaka rangi tatu.
Rangi tatu.
Bwana.
Sasa ile unajua pilika za watu wengi kushuka, mtu ndo anastukaga pale.
Ya, na ndio. Hata hivyo pia,
Niko wapi hapa? Watu wakamwambia rangi tatu hapa. Aya, mbona mjanistua mimi nataka nishuke Uhasibu?
hata hivyo aje umesikia, yani ni mara 100 ulale huko kwenye ndege kuliko kwenye daladala.
Toa taarifa muda mwingine.
Ni kweli kwenye
Maana kwenye daladala wanakupiga kabisa.
Mbona kwenye ndege unakuwa safe zaidi?
wanaweza wakavua
Yaani wanaweza
Unaweza kujikuta
hadi
kukuibia.
huna simu.
mkanda, wanakuvua hadi wanakuibia hadi vishikizo vya shati.
Wanakuibia kwenye daladala wanakuibia. Kwa huko kwenye ndege huko kwa lale huko huko.
Wanabeba.
Mwanamke mmoja amesema aliachwa peke yake ndani ya ndege baada ya kuangusha usingizi mzito akiwa safarini. Tukio hilo limemkuta Bi Tiffany Adams Juni 9 mwaka huu, ambaye alisafiri akiwa kwa kutumia shirika la ndege la Canada kutoka jiji la Quebec kwenda jiji la Toronto. Alipoamka alijikuta yumo ndani ya baridi kali huku bado akiwa amefunga mkanda wa kiti chake, lakini ndege ilikuwa imeegeshwa na taa zote zilizimwa. Amesema Amekuwa akipitiwa na ndoto za ajabu sana za kutisha wakati tukio hilo lilipokuwa likimtokea. Shirika la ndege la Canada limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba wafanyakazi wanafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Lakini mara ya mwisho wafanyakazi wa shirika hilo la ndege wenyewe wamemuia radhi huyo mwanamke kwa ajili ya kumsahau kwenye hiyo ndege.
Ya hilo.
Lakini kwenye ndege sikunakuwa na wahudumu. Kwa nini wahudumu hawakuhakikisha kwamba abiria wote
Yes.
Mimi niko upande wa wahudumu.
wametoka kwenye ndege?
Wahudumu nao ni binadamu, wanachoka, wanakosea. Yaani kwamba
Lakini ndio majukumu yao, ni moja ya majukumu yao.
ndio ni majukumu yao. Labda unajua wanakuta kabisa huyo mama alikuwa ni katika yupo siti gani.
Sasa Bena,
Unashangaa mtu anajua kabisa watu wote
Sheria hiyo haielewi hiyo.
wahudumu sikiliza sheria elewe.
wametoka. Sawa, haielewi, lakini kiungwana huyo mama atoe tu msamaha, ajue kwamba yeye
Na kingine pia
Na yeye wala hajabisha, ila
alipopita, yes, alipopitiwa yeye na usingizi ndio hivyo hivyo na wenzake vile vile wamepitiwa na kusahau.
sasa kingine pia Bena sikiliza Bena nikwambia, kwa sababu mhudumu kwenye ndege sio mmoja, au
Bena angekuwa mhudumu asingeomba radhi.
Yeah.
sio? Ina maana
Yeah, ni
Wako wengi sana.
hata kama mmoja kapitiwa, wale wengine pia wataweza
wako wengi, wako wengi.
Na wale sio makuli, wale wanafanya kazi kwa muda yani.
na mara nyingi ndege ikiwa imeland, si ndio?
Kabisa. Kwa muda.
Yeah.
Lazima kuna ile kufanya check up ya kila kona.
Yeah, kabisa.
Ndege yote inafanya check up sehemu zote zile za abiria.
Basi huyo mama atakuwa ajifunga gubi gubi, ndio maana hajaonekana.
Kabisa.
Kwa sababu hajaonekana, inawezekanaje watu
Kwa sababu kuna abiria wengine wanasahau parcel, wanasahau nani simu
Yeah. Yani
atakuwa ajifunika gubi gubi,
zao hivi.
lazima ifanywe hivyo.
lakini pia huenda taa zilikuwa zimezimwa kule nyuma, si kwa usiku au taa zilizimwa?
Yeah.
Watu waangalie na nini.
Yeah. Yeah, kabisa.
Si unajua kuna zile mtu anasema mmetoka wote huko mmeisha wewe ndio wa mwisho tusikia Unajua mtu
Huko ndio kwenye ndege.
Jambo kubwa ni kwamba wahudumu sio tu kuwa makini.
hivyo hivyo, kuwa makini.
Wahudumu baada ya safari kuisha walipaswa kukagua ndege. Na nadhani pengine ndio utaratibu ambao wanaofanya.
Kabisa ya.
Ajali kazini.
Yeah.
Hakuna cha ajali kazini. Na hakuna watu wanapata maisha mazuri kama wahudumu wa ndege, marubani na wale wahudumu, kwa
Huo ni uzembe kabisa.
Wana maisha mazuri sana.
sababu lazima wahakikishiwe kwamba hawana stress. Jambo la kwanza, wapewe mazingira mazuri ya kulala, mishahara mizuri, ili wahudumiwe watu vizuri, kwa sababu usafiri wa anga unafahamu ni usafiri ambao kidogo kama ukifanya makosa machache unaweza kupoteza
Kabisa ya. Sana.
Yes, maisha.
maisha. Hakuna majeruhi kwenye ndege,
Ndio.
Yaani ni
unaelewa?
Kabisa.
vifo tu actually.
Yeah. Kwa hadi sio tu rubani, mpaka wahudumu muda mwingi sana wanatakiwa kuwa hivyo na wanatengenezewa mazingira kwa hivyo.
Ndio.
So ni wao tu labda walipitiwa, na ndio maana kama umesema mwenyewe mama ingawa bado haja complain ama kulalamika kwamba alifanyiwa, sio wao wenyewe walikuwa na la kujibu kuhusiana na hilo.
Yes. Na kama unavyoona wenyewe pia wamejihami mapema kabisa, wameona kabisa ni makosa, so wameomba radhi huyo mama kutoka hapo.
Yeah.
Ripoti nyingine ni kutoka 254 nchini Kenya. Raia wa Kenya Boniface Mwangi, yeye bwana amekataa kupisha msafara wa kiongozi ambaye hakufahamika mara moja. Amesema yeye hutoa njia kwa magari yanayobeba wagonjwa na zimamoto na huwazuia viongozi na wanasiasa wengine wanaopenda kutumia ving'ora kukwepa foleni. Yaani wewe bwana wewe, mimi na wewe tutakaa hapa hapa wote yani.
Huyu bwana katisha. Bwana katisha huyu.
Huyo anasema kwamba unashauriwa utii mamlaka iliyopo, na hiyo sio unashauriwa, ni sheria, unaelewa zile. So walikuwa wanajaribu pengine kubip fire aone kama
Sheria.
Unajua kuna watu
watampigia.
Aone moto wake.
wengine
Ehe, umeona?
Sasa kwa mfano bwana Kenyatta ndo angekuwa Kenyatta, huyu jamaa angekuwa na hali mbaya sana.
Wanajitakiaga matatizo wenyewe.
licha ya hivyo, unajua kuna watu wao wanafikiria, wanashindwa kuelewa kwamba Chris ni rafiki yangu. Chris tunaishi mtaa mmoja. Lakini kuna wakati Chris ameshakuwa yuko katika ni kiongozi wangu.
Kabisa.
Yale masiala niweke naye mipaka. Haijalishi nafahamiana naye vipi. Muda wa kazi inabidi nimheshimu kama bosi wangu labda au kama kiongozi. Yaani kuna mipaka inabidi watu waweke. Alafu tena watu waache kudharau mamlaka zilizopo.
Yeah.
Unajua unaweza ukawa hata una hela, hata ukawa ni nani, unajua kuongea, unaweza kushawishi, lakini kiongozi kama kiongozi tayari ameshakuwa kiongozi wako, inabidi umpatie heshima yake.
Kabisa.
Kabisa.
Hata vitabu vya dini vinatuambia tutii mamlaka.
Kabisa.
Yaani haijalishi huyo kiongozi ni wes au vipi, lakini mwisho wa siku
Sasa kuna mjadala umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao. Naiboy huyu ni msanii kutoka pale nchini Kenya. Yeye aliwahi kuuliza kwenye Instagram yake, akasema endapo kama king'ora cha mgonjwa kwa maana ya ambulance kinapita barabarani, alafu pia kuna msafara wa rais unapita, kipi kianze kati ya msafara wa rais pamoja na king'ora kwa maana ya lile gari la kubebea wagonjwa?
Yeah. Ambulance.
Msafara, yani msafara wa rais unatakiwa uanze.
okay. Kwa protocol lazima msafara uanze, lakini inafuatana na utu.
Lakini kwa yeah.
Sababu mimi nimeshashuhudia kuna viongozi msafara ulikuwepo, lakini kuna ambulance ilikuwa inaenda Muhimbili hapo Salenda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kiongozi ule msafara akawa ameusimamisha mwenyewe tu, amekwepa ili ambulance ipite. Kwa hiyo ule pale inafuatana na utu, yani utu kwanza, lakini kiprotokali lazima msafara ndio uanze.
Ni utu. Kiongozi kuwa na utu.
Okay.
Kumbuka hata waziri mkuu naye ashatoa huruma hiyo, unajua zile, baada ya kuona kuna mgonjwa anatakiwa kukimbizwa, wale wakataka yeye aingie barabarani, lakini akamwambia hapana, Acheni kwanza aende. Unajua zile ni huruma sasa za viongozi.
Kuokoa maisha ya mgonjwa.
Huruma, utu, yes. Kwa sababu wakati mwingine unajikuta ule msafara wake labda ni mrefu, afu kule ni mama mjamzito ndio yuko, yani hali ni tete, achelewesha dakika 5 tu kufika pale Muhimbili,
Kabisa. Tunapoteza mama na mtoto.
Yeah.
unapoteza mama na mtoto, kitu ambacho sio.
Kwa hiyo hiyo ni sio, yani hatusemi kwamba inawalazimu viongozi eti wapishe, hapana, bali hiyo ni utu wao.
Hapana. Ni huruma yao.
Kwa hiyo inapotokea ni lazima tutii mamlaka husika.
Na halafu sio kwamba tuko na huyu bwana kwamba tunamsupport kwa alichokifanya, la. Sisi tunashauri tu kwamba sheria na mamlaka lazima tuzitii sisi binafsi.
Kutokea kule Vietnam, kila asubuhi wazazi wa Kivietnam humfunga kwa uangalifu mtoto wao ndani ya mfuko wa plastic ili wanapomvusha mtoto wao kwenda shule nguo zake zisiloane. Baada ya masomo kumalizika, kuna baba ambaye humfuata mwanaye na kumvusha kwenye mto kwa njia ile ile ambayo amekuwa akitumia asubuhi. So asubuhi mtoto wakati anaenda shule anawekwa kwenye mfuko wa plastic, alafu anavushwa ili asiloane. Wakati anatoka pia shule huwa anawekwa kwenye mfuko ili asiloane. Huyu hapa.
Asante baba.
Jinsi gani wazazi
Yani hiyo.
Sio mchezo.
wanahakikisha wanawasaidia watoto wao kufikia malengo yao hususan katika upande wa elimu.
Yani
Kwanza hongera kwa kina baba wote. Big
Kabisa
Nzuri sana.
Sio
kabisa.
shout out kwa
Hebu tumpigeni
kina baba wote.
kina baba wote.
makofi basi jamani.
Wazazi
Makofi.
Yes.
Hongera kwa baba na
wote.
Kwa baba.
Makofi kwa kina baba wote.
hongera kwa baba anayejua majukumu ya
Leo hawa wanawake leo mmetutia
Anayejua
baba.
aibu sana.
majukumu yake.
No, no. Hongera kwa baba wanaojua.
Mbona yeye kila siku mnataka mpendelewe wenyewe
Wanaojua majukumu yao.
Sio kupendelewa.
tu, eh?
Hongera kwa baba wanaojua umuhimu wa baba.
Mmemkata yule mtoto wa watu.
No, tunazungumzia wa baba wanaojua umuhimu wa baba. Kuna wengine ni baba tu amejua yeye ni sperm donor, yani yeye haelewi habari za
Unajua, lakini hawajui majukumu yao.
Spam
matunzo.
Sasa bwana hawa
nini?
Kabisa.
Spam nini?
Dona.
Spam nini?
Dona. Hivyo hivyo.
bana
Kabisa.
Yaani kwamba yeye sio baba huyo.
hawa hivi nyewe kwa nini hamtaki
Wapo.
Tunazungumzia wale wa baba.
maendeleo yetu sisi?
Sio maendeleo.
Hatusijisifie hata kidogo.
Wewe baba unajisifia kwamba una mtoto hata hujui mtoto anatumia pampa kiasi gani.
Jamani, acheni masiara yenyewe.
Hujui kama mtoto anakula nini?
Unasikia?
Yeah.
Unasikia?
Hujui mtoto anavaa nini?
Unajua nimekumbuka nini?
Afu unajiita baba.
Kuna jamaa mmoja aliye kutweet by the way akasema hivi, ni mtu maarufu sitamtaja. Alisema kwamba nashangaa sana kuona watu wanamsifia mama kumtunza mtoto miezi 9 tumboni. Of course mama ana sehemu yake.
Yeah.
Lakini wanajisahaulisha kama baba ametembea naye mtoto kiunoni kwa miaka na miaka, unaelewa?
Miaka mingapi sijui huko na nini, yes.
Miaka kibao, wewe miezi 9 tu unamsahau baba kweli? Haiwezi kuwa serious bwana, kila mtu ana haki zake.
Miezi 9 ile tumbo, wewe mwanaume angebeba lile tumbo.
Hivi tuseme tu mimi
Lile tumbo angelibeba mwanaume miezi 9.
Sasa wewe
tuzungumze
Tuache.
nimeongelea tweet, mimi sijataka kutoa maelezo yangu yote.
Huyo aliandika ni aliandika huyo akili zake sio nzuri.
Chris, tuzungumzie sasa kwa uhalisia. Unajua swala yani kwamba kwanza tu kubeba mimba zina changamoto nyingi. Kwa mimi ni mama. Yani kwanza tu kitendo cha kubeba mpaka miezi 9. Kuna changamoto ambazo napitia kiasi kwamba yani mimi kuna mtoto wangu mimi nakwambia hivi
Nyinyi mnajua sisi tunabeba changamoto zetu tunazibebaje huku? Bana, kuna taarifa ya jeshi la polisi kutoka kanda maalum ya Tarime na Rorya mkoa wa Mara inamshikilia mwalimu Kangoi Marwa wa shule ya msingi Nyamumbara wilayani Tarime kwa kutunza, of course, kwa tuhuma za kumjeruhi mwanafunzi wa darasa la 3 kwa kumkata panga kichwani akiwa shuleni, ambapo uongozi wa halmashauri ya Tarime umeamua kumsimamisha kazi mwalimu huyo na vyombo vya sheria kuchukua mkondo wake kwa ajili ya uchunguzi na mambo mengine kadha wa kadha. Mkoa wa Tarime Rorya. Sasa unaingia Tarime Mara.
Okay. Lakini Tarime kuna vitendo vingi vya kikatili, lakini kwa huyo mwalimu nimefuatilia sana.
sana.
Huyo mwalimu yeye hakuwa na malengo, yani haikuwa makusudi, yani kwamba amemuita mwanafunzi njoo hapa afu akamkata panga.
Hii ni bahati mbaya.
Hiyo ni kwa bahati mbaya, wanafunzi walikuwa katika kufyeka, anaonyesha mfano, bahati mbaya mtoto mdogo akiwa ametokea nyuma asione, akakutana na ile panga.
Yeah.
Yani ile nimetokea ni ajali, yani ajali imetokea kiasi kwamba ambao hata mimi ningeweza kufanya au huyu au nani, ni kitu ambacho yani yeye hajakipanga.
So ni ajali kazini.
Ajali kazini, yani jumba bovu limemwangukia mwalimu.
Ni ajali mwenyewe nilijiuliza hivi walimu siku hizo wamefikia tu kutembea na mapanga kwenye makazi yao.
Hapana, hiyo ni bahati mbaya, walikuwa mashambani kwenye kufyeka, ndio hivyo.
Tunawapa pole familia ya mtoto aliyojeruhiwa
Okay.
Alafu mtoto jasiri, nimeona pale picha yake imepigwa amesimama tu. Mtu mwingine ashazimia pale.
Sawa.
kwa jeraha lile.
Hii ni taarifa mbaya sana kutoka huko, so inabidi tuongeze umakini kwenye mambo yetu haya
Na ni mbaya kweli.
Ya
wanafanya. Hata
Yes.
kabisa
mashuleni unajua watoto wanafanya usafi na nini.
Sehemu ambayo kuna watoto, yani sehemu yoyote ambayo kuna
Yes.
sana.
mtoto, Mlezi inatakiwa uwe makini mno, kwa sababu huwezi jua mtoto anaweza kachomoka tu akafanya nini. Ndio maana hata mashuleni ambao ni boarding huwa wanakataza watoto kuingia majikoni. Sababu huwezi kujikuta mtoto anagombania uji, huyu ameingia kwenye ile sufuria la uji.
Kabisa.
Unaona eh? Kwa watoto wanatakiwa uangalizi wa hali ya juu kuanzia majumbani,
Yes.
Sana.
mashuleni, mitaani. Watoto wanahitajika sana kuwatazama sana.
Sana.
E bana, kuna kizaazaa, mwanaume ameshikiliwa kwenye gereza la wanawake. Yaani ghafla mtu anaonekana yupo kwenye gereza la wanawake afu mwanaume.
Mavazi yake, miondoko yake, lakini ilikuwa inasadifu kuwa ni mwanamke kabisa.
Jamaa
Hivi ni
Miondoko yake, mavazi yake
anatumia plan B huyo.
Huyu alikuwa ni mhalifu kama wahalifu wengine.
yalikuwa inasadifu kabisa huyu ni mwanamke.
Kwa hiyo alikuwa anajificha katika mwavuli kwamba yeye ni mwanamke. Alafu siku hizi imekuwa ni kawaida kwamba wanaume siku hizi wanajipenda kujiweka wanawake, unaona?
Yeah. Wanavaa baibui, nikabu hivi.
Yaani wameweka, wanafanya kama kuonyesha, unajikuta hata wachekeshaji na wenyewe wanapenda kujiweka katika, ni mwanaume anajiweka katika muonekano wa mwanamke. Je, akiigiza kuchekesha kama mwanaume hatachekesha?
Sawa, mtazamaji wa SNS unatufuatilia popote pale duniani. Hii ni SNS Blender, tunatangaza kutoka hapa headquarter, yes, Mbezi Beach of course, na hizi ni miongoni mwa taarifa ambazo zimechukua nafasi sana kutokea maeneo tofauti hapa duniani. Tumesikia taarifa kutokea Tanzania, umesikia kutokea pale 254 nchini Kenya, tumeenda pia Berlin kule na maeneo mengine kadha wa kadha. Kumbuka tupo na Meko Tanzania, wao wanakuhakikishia uhakika wa kupata vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA pamoja na masuala ya scholarship endapo kama unahitaji kusoma masomo ya chuo na ukimaliza upate uhakika wa ajira. Of course kutana na Meko Tanzania, ndio ambao wanatuwezesha sisi kufanya kipindi hapa mwanzo mpaka mwisho. Chris Favor of course yeye mara zote ana taarifa kamili kuhusiana na Meko.
Alright, let's take you to the global knowledge. Hiyo ndo kauli mbiu ambayo tunayo huku Meko. So tunasema pointi ya msingi ni kwamba kama una ndoto ya kwenda kusoma nchi yoyote duniani katika nchi kama hizi, kwa mfano UK, USA, India, Canada, China, Denmark, Japan, Australia, Thailand, Poland pamoja na South Africa, basi Meko atakusaidia wewe kupata scholarship, unaelewa zile full scholarship ya wewe kwenda kusoma huko, kwa maana utalipiwa na fee na vitu vingine kama hivyo. So point ya msingi ni kuwatembelea Meko ambao wako pale mtaa Oysterbay, mtaa Rugambwa, ama ukatembelea website yao ambayo ni info@mecol.co.tz, ama ukawatumia email kwa maswali zaidi kupitia mecoltanzania@gmail.com. Lakini nilikwambia mwanzoni kabisa nitakuja kukutajia nambari yao ya simu ambayo ni 0744 447551 ama 0715 355168. So piga hapo kwa maelezo zaidi, utawasiliana na Director of Operations anaitwa Mariam Mwairunga ambaye atakupa maelezo zaidi, pengine ni jinsi gani unaweza kusaidiwa. Lakini kwa wewe ambao unataka kuwa wakala, kwa maana ya kwamba kuwapeleka watu, pengine wewe unajua huna mpango wa kusoma, lakini unafahamu mtu fulani anataka kwenda kusoma nje ya Tanzania, ama mtu fulani anahitaji visa ama passport ama NIDA, basi unaweza kumpeleka pale na wao watakupa kile kilinda mfuko, wanasema kifuta jasho.
Yes.
Kuna percent ambayo utapewa wewe kama wakala, unajua zile.
Yes. Okay.
Nzuri sana hii.
Yeah, so chagua Mecol kwa kuhakikisha pengine elimu yako na maisha yako yanatimia na ndoto zako zinakuja kuwa kweli.
Asante kutoka kwa Meko Tanzania na maelezo ya kujitosheleza kabisa umesikiliza kutoka kwa Chris Favors. E bana, kwenye michezo leo kuna kijana mmoja ambaye aliifunga Tanzania juzi hapa kwenye mashindano ya AFCON, ametrend sana kwenye mtandao. Yule bwana anaonekana na sura mbaya, vinginevyo hakuna duniani, yani hajawahi kutokea. Na mashindano ya AFCON tayari yameanza, kuna mechi kadhaa tayari zimechezwa.
Ndio.
Ramsey yuko hapa kwenye Sports Blender. Kuna nini ambacho kinaendelea kwenye mashindano haya ya AFCON? Na tumeona Tanzania tuishapigwa bao kama mbili hivi kwenye mechi ya ufunguzi pale nchini Misri. Ramsey.
Ya, mashindano yanazidi kulindima ambapo yalianza rasmi Juni 21. Na speaking of Krépin Diatta kama ulivyomzungumzia, ya ameweza sana kutrend mitandaoni hivi karibuni kutokana na jinsi alivyoweza kuonyesha umahiri wake ama uwezo wake katika mechi dhidi ya Senegali, ni Senegali dhidi ya Tanzania.
Anaitwa Diatta huyu bwana. Mtaalamu mmoja hivi.
Ya ndo hapo ambapo ameweza kuonekana sana na kuweza kutrend. Ya kikubwa ambacho tunachotakiwa kupaswa kujua ama kujifunza ni tujue uwezo wake na kuweza kujifunza mengi kutoka kwake, lakini hatupaswi kumbeza kwa vile jinsi anavyoonekana. Hicho ni kitu kibaya, kwa sababu ukiangalia, mimi nimeweza kumfuatilia katika baadhi ya vyanzo mbalimbali, nimeelezea vizuri sana Krépin Diatta kwamba kwanza ana umri wa miaka 20 na pia anaichezea ligi moja na anayocheza Samatta Ubelgiji, ligi kuu ya Ubelgiji.
Okay. Ubelgiji. Okay.
Na ukiangalia kabisa timu yake anayocheza yeye ndio timu ambayo kwa sasa hivi ama kwa msimu ulioisha ni timu ambayo iliweza sana kuitingisha timu ya Genk, timu ambayo anaicheza Samatta pia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo So tu huko kwa Ubelgiji kaweza kumtingisha Samatta, hata hapa pia tumeona ameweza kumtingisha Samatta katika
Yes.
Kwa wanafahamiana na Samatta.
hii mechi. Ya, wanafahamiana tu vizuri na Samatta.
Okay.
Ya.
Sawa. Na tumeona Tanzania tumefungwa pamoja na mechi zingine zimeendelea. Hii inamaanisha kwamba of course ukanda huu wa Afrika Mashariki inaweza kuwa ngumu kidogo kufika kwenye hatua ya robo finali pengine.
Hapana, nafasi bado ipo, bado kuna michezo miwili inafuata katika makundi, na tumeona kwamba sio tu Tanzania peke yake iliweza kupoteza, lakini pia karibia timu kama tatu hivi za Afrika Mashariki, isipokuwa tu Uganda ambayo yenyewe iliweza kuibuka ushindi wa goli 2 dhidi ya Kongo.
Yeah.
Ya, tumeona Burundi nayo ilishindwa kutamba mbele ya Nigeria, ilipoteza kwa bao 1.
Okay.
Kenya nayo ilipoteza kwa bao 2 dhidi ya Algeria, Tanzania nayo ikapoteza kwa Senegal. Lakini katika mechi ya Taifa Stars ama Tanzania dhidi ya Senegal, ile ilikuwa ni mechi kubwa.
Okay.
Pia kingine ilikuwa ni mechi yani ni mechi ambayo ilikuwa uzoefu ndio unahitajika zaidi pale, kwa sababu tumeona Senegal ina uzoefu katika michuano hii, na kocha mwenyewe kabisa alikuwa anatambua hichi kitu kwamba timu ya especially ukiangalia ni jinsi walivyojizatiti na jinsi uandaji wao wa wachezaji kuanzia mwanzo mpaka pale wanapofikia.
Okay. Na ni timu ambayo ina viwango vikubwa sana kwenye soka duniani. Yeah. Mwisho. Okay.
Lakini pia katika mechi ile tuliona kabisa kocha aliweza kutumia mfumo mzuri, ingawa ameweza kupata lawama nyingi baada ya mchezo, na mtandaoni pia ameweza tu kumposti, kumlaumu, kufanya nini, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu michuano bado inaendelea na ile ndio kwanza mechi ya kwanza.
Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo tuna mechi bado na Kenya, tuna mechi bado na Algeria.
Sawa.
Ya, kwa hiyo
Taarifa nyingine muhimu.
ya, taarifa nyingine muhimu ni kwamba tutarajie kuona mabadiliko katika kikosi chetu, kwa sababu kuna wachezaji baadhi ambao hawakuweza kupata nafasi katika ile mechi ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo katika hii mechi ya Kenya tutarajie kuona kikosi ambacho ni tofauti na mbinu tofauti, kwa sababu of course ile mechi ya kwanza lazima kocha kama kocha hawezi akaenda pale kucheza mfumo wa kushambulia.
Okay.
Hicho kitu kipo wazi.
Okay.
Ile ni timu kubwa bwana.
Okay.
Kwa hiyo hii ya Kenya majirani zetu tunaweza tukafanya maajabu.
Sawa. Tukaona mfumo mwingine.
Ya, mfumo mwingine tunaweza kufanya maajabu.
All the best Tanzania kwenye mashindano haya ya AFCON 2019. Fahamu kabisa Tanzania imewekeza sana kwenye masuala haya.
Naam.
Pierre pia mzee wa chi.
Hajaweza kutamba safari hii.
Bwana ametulia sana. Anyway, hii ni Blender. Asante sana kwa kututazama kutoka hapa SNS Headquarter. Mimi naitwa Haja, timu yangu ni Chris Favor Ramsey, kwenye michezo umekuwa naye Teddy Bena wa mtu, na tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea, lakini kumbuka tu tutarejea tena kwako hapa siku nyingine tena.
Naam.
Tumekuwa powered na Meko Tanzania, so asante kwa Meko. Wewe ambao unatufuatilia una nafasi ya kujipatia vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA pamoja na kuhakikishiwa kupata scholarship kusoma nje tunasema.
Hii nzuri.
Lakini usome nje kwenye vyuo ambavyo baada ya kumaliza utahakikishiwa uhakika wa ajira.
Ya, pia kwa kuongezea hapo pia katika kuelekea msimu huu wa Sabasaba pia kuna nafasi ambazo unaweza ukatangaza na sisi hapa Simulizi na Sauti.
Okay.
Ya, ulikuwa unaweza kutucheki kupitia namba zetu ambazo zinapatikana katika peji zetu ya Instagram Simulizi na Sauti, tucheki, tu DM, unaweza kufanya biashara na sisi.
Kwa ajili ya matangazo, udhamini wa vipindi na mambo mengine kadha wa kadha, ingia Simulizi na Sauti kwenye Instagram, alafu utapata utaratibu kamili.
Yeah. Yeah.
So guys,
See you next time.
see you next time. Nyuma ya kamera, Cousin Touch kwenye 1 na 2.
Cousin Touches.